Takriban miaka 4 iliyopita, serikali kupitia baraza la jiji la Nairobi iliripotiwa kupoteza shilingi milioni 300 katika sakata ya ununuzi wa ardhi iliyokuwa imetengewa mahala pa maziko. Na sasa kumbukumbu ya sakata hiyo ya ufisadi huenda ikafufuliwa na mipango ya serikali ya kaunti ya Nairobi ya kununua ardhi nyingine kwa minajili hiyo hiyo.
I'm sure it is now known that Lang'ata has been filled for a number of years now, and we need to source for different land for cemetery. And for that, we are proposing to spend about 3.5 billion to source for land.
Mengi kuhusu ardhi hiyo bado hayajabainika. Hata hivyo, duru zinaarifu kuwa eneo linalolengwa ni mkabala na makaburi ya Lang'ata katika barabara ya Karen Lang'ata. Wakati huo huo, hospitali ya kujifungua kina mama ya Pumwani pia itafaidi shilingi milioni 385 katika makadirio hayo ya bajeti. Pesa hizo zitatumika kujenga vitengo vipya na kukarabati hospitali hiyo inayotegemewa pakubwa kwa afya ya kina mama na watoto.
And this is basically to construct a new maternity wing with a bed capacity of about 350,000, and also to improve it into a diagnostic hospital.
Aidha, kaunti ya Nairobi inanuia kulihamisha soko la wakulima hadi katika maeneo ya Kariobangi. Hii ni kwa minajili ya kuondoa msongamano jijini Nairobi na kuunda kituo kipya cha bidhaa za kilimo. Patrick Igunza, Citizen Nipashe.